Ni nini ilifanyika?
Kama ndege na ujasiri hawajui lipi linalokuja.
Ukienda kudanganya sikusaidie, sawa? Amedungwa kisu kwa shingo, amedungwa mpaka mifupa. Mikono zako zimejaa damu. Mikono zako zimejaa damu.
Hata tujui huyu msichana ni nani.
Because freedom that lies inside, that's paradise.
Twende. Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
mko aje? Mko fiti?
Ishakuwa man. Tuko fiti?
Mi niko fiti. Musemaga siku zote kupatana hapo waga neema ya God, si ndio?
Bana jo.
Haiko guaranteed, si ndio? Umetoka home safe, ukirudi home safe unashukuru God, si ndio?
Yeah.
Siku zote.
Otherwise, mko vipi?
Tunasemaje, karibu kwa Jokes za Kibuda. Hapa tunaipiga inakwenda, tunailalisha inalala, tunaikunywa inakunywika,
Mhm.
Kunyika.
Hey.
tunaichora inachoreka.
Chorika.
Yeah.
Kila angle, kila design.
Kila angle, kila design manze. Leo nimefurahia set manze, leo tuko Mbogi, si ndio?
Mm.
Leo tuko na watu wakubwa. Kwa hivyo leo jokes tutaweka kando kidogo.
Ukisema wakubwa unamaanisha? Unajua kuna ukubwa ingine pia. Ukubwa gani?
Si hivyo yes. Leo tuko na the who's and who's
Special guest.
Eh,
wa hii industry. So tunawakaribisha sana kwa hii Jokes za Kibuda. Manze feel at home, hapa usiwahi worry, si ndio? Hapa kila kitu inaenda.
Bana.
Ile iendi na cancel.
si ndio?
Si ndio?
Kama yendi nashuka.
Yeah. Eh.
Kama so tutaanza na Ras hapa hivi.
Mhm.
Anaweza jiintroduce.
Ah, yeah. Shukran sana kwa kunihave kwa show. Mzee, nimeona hii podcast ikigrow tangu day one.
Bana, episode 1, sasa tuko episode 51.
So episode 1. Bana, so it's such a privilege to be coming back here and as a guest. Kwa wale wanijui, majina ni Kamau Ngethe, film writer, film director of the latest psychological thriller in town. Inaitwa The Priest Is Dead.
Enda pole pole. Hapo kwa psychological. Haile.
Yaani kila vile nilipiga madamu hapo unaona vile nilitoka.
Bana, nachoma. Yeah, but yeah, we have the latest film in town. Inaitwa The Priest Is Dead. Ina come out this September. And yeah, writer director.
Nice. Nice one, nice one. Karibu, karibu kama.
Very nice.
Shukran.
Karibu kwa show. Hapo usiworry maji karibu.
Bana.
Usipate hata guest maji. Onesmus. Si guest.
Ya madam, huyo ni raha sana za kuongea.
Naweza jishughulisha.
Si, unaweza jiintroduce manze.
Asanteni for having us here. Ndio si mimi nataka kuharibu maudhui tu sahihi.
Oh, ni alarm? Ni alarm?
Ni makazi lakini ni inaeleweka.
Inaeleweka jo.
But yeah, naitwa Cynthia Canario.
Mhm.
I am a film lover, film enthusiast. In this particular production, nilikuwa production manager and also social media manager for now.
Okay.
Yeah.
Very nice.
Umeelewa kizungu?
Siku moja ndakuachia show.
Like yeye ni wa nini?
Ndaamka tu nikuachie show.
Yeye ndio huwa ana post TikTok. Wewe una postingi. Karibuni sana jo, tume appreciate tumekaa hivi.
Maze, thank you for having us. Hata mimi nimefurahi kuwa hapa.
Karibu, karibuni jo.
Nyinyi ni watu mimi na respect sana kwa hii industry, si ndio?
Walai.
Mmesema hii filamu mnataka muipeleke hadi Mombasa.
Hii film not just Mombasa, international. Yani
Unajua cheki point of correction.
Sana sana na concentrate Mombasa sana.
Unajua majiwe huyu jamani Mombasa.
Juu unajua mkipeleka Mombasa unajua inaweza wa cost.
Acha ujinga.
We.
Just saying. So Robert, tuambie kuhusu hii filamu jo.
Yeah. So filamu ni, like I said, ni psychological thriller, meaning ni one of those movies that zina keep at the edge of your seat, trying to uncover ni nini ilifanyika. Na story ya, sijui kama naweza waambia story ya hii movie.
Okay. So tuambie story, si tuko na time.
So yeah.
Si tuko na time. Kama kuna kitu tuko nayo.
Tunagusia.
Mwanze time.
So acha niguzie wenye wana watch.
Mhm.
So the story ni about priest fulani anashikwa aki overspeed in the middle of the night. So vile anashikwa anaambiwa wana makarao wanaangalia gari na wanapata 2 million shillings in cash ikiwa hapo kando ya co-driver seat. Wakimuuliza maswali anakataa kujibu. Wanaamua, hebu tuangalie hii gari tena. So wanaingia backseat. Kuingia backseat wanapata kuna dem teenager hapo. Na hiyo dem pia wakimuuliza maswali hajibu kitu yote. So makarao wanaamua, you know, this is none of our business, tuwapeleke station, walipe fine ya overspeeding, alafu kila mtu aende zake.
Exactly.
But sasa vile wanapeleka station, wanaweka kwa room moja as wana process fine. Kuna kuwa na nduru station mzima. So si makarao wote wanashinda, ni nini inaendelea? Na anapiga nduru usiku. By this time kuna kuwa na nduru ya pili, kila msee anajua mahali hiyo nduru inatoka. Na inatoka mahali waliacha ule priest na ule dem. Sa makarao wote wakiwa wameongozwa na the star of the movie anaitwa OCS Hadia, played by Wakio Mzenge, na Detective Mugo played by Ibrahim. Vile wote wanaenda down that hallway, hata hawafiki kwa hiyo mlango, mlango inafunguka. Alafu tena priest anatoka. Alafu tena saa vile anageuka anawaangalia, hapo ndio wana notice amedungwa kisu ya shingo. So si wanajaribu kumsave, wanajaribu kumsaidia, but priest anaenda up amededi kwa floor. But sasa in hiyo helter skelter yote, hiyo commotion yote, wana notice kumbe kwa ile room alikuwa, ule demo alikuwa na priest bado amesimama huko. Na wakimwangalia ako na damu kwa mikono.
Okay.
So wana karo moja ana storm in huko, and in the process of kujaribu kumrestrain anaenda up amemknock out. So if kumknock out sasa, the next time anaamka hours later ndio wana realize huyu dem hakumbuki kitu. Hakumbuki yeye ni nani, hakumbuki alitoka wapi, hakumbuki hata hii do, hata hakumbuki huyu priest ni nani.
Walai.
So basically movie ina take place within your night shift as tuna follow OCS wa station wakiwa na Detective Mugo as they try to solve the murder.
Umesema psychological, mimi shaniuma kichwa juu. Sasa
Ndio maana psychological.
udem ni nani? Wacha tukurudishe nyuma, tuwarudishe nyuma maybe.
Yeah.
Mhm.
Mbona mkuchagua farming?
Juu filamu inatulima.
Mbona mkuchagua farming? Mbona mkuchagua kupika chapo za Pipones? Mbona mwingie kwa filamu?
Azi nini niliwafanyia mwanze filamu?
Tuanze filamu. Mi naweza sema personally. Personally mi the first time I fell in love with film, nilifall in love na film nikiwa high school. I remember kuna time tulikuwa tumeitwa auditions hizi fulani mnafanyangwa cash. Sijui kama mlikuwa hizo shule zenye mnaambiwa mfanye auditions za school play. Juu school play inakuanga noma, lazima chuo ichague wale wasee. So nika audition.
Wale wase wazii sasa.
So nika audition, nime audition kidogo kidogo hivi nikapata role. Alafu unajua ni ile zenye director anakujanga shuleni unapatia, ndio hizi the first two pages. Kidogo kidogo hivi napata niko na lines. Aha, naendelea. Kidogo kidogo hivi the next five pages unapata bado uko na lines. Akamaliza act 1, act 2 bado niko, nikasema, "Hey, kwani mlikuwa mnipe lead role? Jameni, hey," nakwambia nilienda kuwa so nervous nikawatoka. But the play ended up going to nationals. But sikuwa part of it.
Na wewe hukuwa part of it.
Sikuwa part of it. But sasa the hiyo Mi ndio sikuwafikisha national.
Wewe ndio ulikuwa swara.
But yeah, I remember vile walirudi with those trophies from national. I remember hiyo time mnaitangwa parade, hiyo parade ya Friday mnaambiwa, "Oh, kuna watu walienda nationals ndio hizi," hadi captain sasa wa drama ameitwa hapo mbele.
Wa drama.
I remember nikiambia best yangu, "Wallahi, siku moja mi nitakuwa star."
Siku moja utakuwa star.
Siku moja nitakuwa star. Na hiyo time nilikuwa
Ndio huyo hapo, ndio huyo
Ndio
14
wewe hapo.
huyo bana.
man, yeah, so yeah.
Ni God man. Na si ni wewe, mbona sinaona wenzako wanaingia kwa kandarasi zingine?
Yeah. Funny, funny enough, by the way, ningekuwa farmer probably because my dad was a farmer.
Walai.
Like zile like unaona mkienda showground wale wasiokuanga side agricultural nini, niko atembea my dad hivyo tukienda like showground.
Yeah.
Tunapanda zile sijui macabbage zinatoshana sijui aje.
Nyinyi ndio mnaenda kushowcase show.
Oh, yeah, na do mi nilikuwa naenda ku have fun.
Lakini sasa yuko kwa show, eh.
But kutoka I think from nikiwa young, vitu kama cartoons nini, I've always loved everything to do with film related. Ilianzia tu huko. My dad used to love photography. I think my whole childhood naweza iangalia hivi 'cause photos. Hivyo hivyo. Sa ikakuwa like I think hiyo ikakuwa like I would want to be create my own stuff nini nini. The primary nilienda tukwanga na sana sana vitu za drama sana. Then nikaenda high school nikapata the class that was sijui classes zilikuwa ahead walikuwa wamebaniwa for sijui 4 years.
Ah.
Saa yetu ndio tunaanzia tena kurudi.
Mkapewa hiyo kibarua.
Nikakuwa and then sasa sijui ni nini waliona in me, wakaona tu all the male leads ni mimi. So sijui baba fulani ni yeye amefanya sijui nini ni mimi. Sijui that greedy politician ni mimi.
Ni wewe.
At least sikuwa mti. But
Ama umbwa.
ilikuwa fun, but I think ilinifanya nikapenda like theater sana. And then ikafika bado to film, then ikakuja KU, shamba la mawe. But yes, now I'm here. I'm glad all the people I met along the way wamenienable kukua hapa. But yeah, I don't regret it.
Ah, nice, nice.
Awesome.
But napenda kulima bado.
Cool.
So unapenda watu wa shamba. Okay. Mi si mshamba lakini niko na farmer.
Nimeona.
Watu wako na mashamba pia.
Na watu wa maguta maguta. Ah, nice one, nice one. Hii TPID, wewe una play? What's your role?
TPD, I was the production manager in time ni wakati wa production yenyewe.
Ah.
That means I was like, let's say like the glue ya kuhold kama ni directors, ku make sure they're not worrying about nini ingine inaendelea on set, ku make sure people are fed, wamefika on time, they're good on set, energy iko sawa.
Okay.
Kila kitu that was meant to be shot that day imekuwa shot, nini, set ziko sawa, nimesha organize the next day, we are set to go, nini. Penye maybe nikiona wamekakaa ni mimi nawaambia, yo, we need to wrap up, nafaa niachilie watu. Vitu kaa hizo.
So basically wewe ni wa kupiga kelele kwa set.
Nilipotea hadi sauti.
Wayo yetu ulitupigia nduru jo. Honest, yeye ni wa kupiga nduru kwa set.
But yes, it was such a fun experience, tiresome, lakini and then sasa hii sasa ni more of kuunda campaigns, ku make sure now the show is out there for everyone to watch it and to come and enjoy with us.
I think me experience yangu ya issue, tuliona some 30, was it 30?
Yes. The first 30 minutes, chapter 1.
Kitu ya kwanza ulituambia touch of gold.
Yeah.
Dress code.
Dress code.
Mimi na ndugu yangu tumetafuta touch of gold.
Bro, unajua tulivyo huyu jamaa ampigia.
Lakini kwani, hey.
Hata sikusoma nini email.
Una invite, eh.
Sikushughulika kuangalia tu ni nimeapply. Jana mbona uko na touch of gold. Jana sana niambia, natoa wapi touch of gold? Naambia cheki tunavaa venye tu tutavaa tuende.
Aja ni kufika.
Acha mfike.
Lakini tulijaribu kutouch na
Kumbe hiyo kitu inakuwaga hivyo kazi.
oh.
Sasa usikii, hata mimi nikisema hiyo touch of gold, hata
Ati touch of gold.
Wewe ulikuwa
mimi mwenyewe sikuwa nayo. Hata mimi, guys, mnajua tu.
Na venye alikuja amepiga
Mnanijua.
Ah,
luku.
Ah, we wacha wewe.
unatupima.
Hauwezi, hiyo si kitu ya kutafuta.
Uliona suti huyu jamaa
Eh?
Hiyo si ya
Bana,
alipiga bro.
kutafuta.
iko na hadi kale ka handkerchief.
Niko na picha pale.
Ukiona mtu amedunga suti na hiyo si ya kupewa.
Eh?
Juu huwezi patiwa hadi handkerchief. Ah,
Ah, cheki, ni ukweli, ni vile naweza sema aje. Nilikuwa na more time ya kufikiria hiyo touch of gold kuliko watu wengi.
Oh, wewe ndio ulikuwa ushafikiria touch of gold, sasa unatuambia touch of gold. Unaona tulikuwa tu print show imeandikwa touch of gold.
Acha sasa nikushow.
Ah, hiyo ingekuwa funny.
Time tulikuwa tuna deliberate venye tutafanya event, tulikuwa like I think all the females tulisema, hey, hapana, lazima tukuwe na theme. Hatuwezi tuache ikuwe tu fwa. Kila mtu atakuja venye anadai.
So nakumbuka Roba akisema as long as msilete sijui ile sijui ati galaxy of sijui intergalactic, hizo themes zenye zinakuanga sana
Hizo
Sijui
zitambua.
complex, hizo.
Enchanted Blue.
Tukasema, you know what, acha tuweke tu simple black. Kila mtu awezi kosa black kwa hao. Watu kuja tu umevaa black ni kitu uko na black. And then sa a touch of gold, hiyo ni vaa ring, vaa watch, vaa
Accessorize sasa.
earrings nini, ushafika.
Hapo mngetuandikia hapo sasa, unajua sasa sisi tulijua ni gold.
Aja.
A touch of gold because anaenda kuspend ya gold.
Oja jamaa alitafuta ile kabuti, ile kabuti alidunga. Hiyo touch of gold.
But ilikuwa inaenda kukaribia. Ile kidogo tu ukiangalia kwa na giza.
Ukiangalia usiku.
Kukikuwa na joto hata hiyo kabuti ni hivyo. Ametoka kwa theme.
Umeharibu.
Ushaona hizi vako unaitiwa fomu unaambiwa we come venye huko. Hata mtu haja sasa usiwahi come venye huko.
Wale usiwahi, wale usiwahi.
Mazee, lakini but kusema kweli most people I think hawakuwa wamenini ama wakuchukulia serious.
Utajipata uko solo.
Juu nakumbuka hadi Kazungu aliingia amekuja tu amekaa tu amekaa. Si tumevaa like juu tulifika mapema kuset up nini, tumevaa venye crew tu.
Crew.
Kwanza hiki. Mimi kwanza nilimuona nikasema kama ni hivyo basi hata nime overdress, hata nime overdress.
Sawa.
Kidogo kidogo.
Acha tukaenda tukachange tukarudi. He. Lakini wasa walipiga luku, hata mi was surprised.
Yeah.
Walikuwa wanakaa amazing.
But ilikuwa fiti.
Sasa ile main sasa mimi sasa hiyo mniambie mapema.
Sitawaambia mapema.
Na
Hiyo
Hiyo tuambie dress
tuanze
lazima
code.
kutafutana nao mapema jo.
Mapema ndio best.
itakuwa bado kitu simple.
Si ndio?
Mapema ndio best. Nikiwarudisha tena nyuma like this is your second feature. I think you guys work together, mko na ka group, si ndio?
Yes. Yeah.
This is your, kulikuwa na ile Why You Hate.
Yeah.
Ile reception ilitoka kwa You Hate ndio ili inspire what you're doing now, ama frustration yenye ilikuwa pale, ama what inspired TPID in relation to Why You Hate?
Actually, I would say in a way, Why You Hate, TPA, The Priest Is Dead ni a trickle down effect from Why You Hate. Because majority of the feedback to receive from our audiences in terms of the type of movies wanataka kuwatch, the type of actors wanataka kuwatch, ni nini pia ina resonate na watu wengi kwa industry. Hiyo ili inform our decision to make TPID in the sense that tulikuwa tunataka story yenye nikikwambia tu hivi premise, uko like, wow, hiyo story ni kali, nataka kuiwatch.
Legit.
Like the story had to be good enough for you to just, hata tukue tutaishoot vibaya ama itakuwa na actors wabaya, nikikwambia tu story utataka tu kuja kuiwatch. So in a sense, in a way, TPID ni the next step that we are taking, and not just in terms of production, ni pia in terms of vitu tunajaribu kudo. Because in terms of behind the scenes, I would say TPID ni more of like an experiment to the industry. Because the reason tulitengeneza TPID ni because tulikuwa tunataka story yenye ita create systems zenye zinaweza kuwa replicable.
Okay.
In the sense that uko na story kali, but in the film industry story pekee sio kitu enough. Unahitaji a good cast, unahitaji the right amount of budget, you need to market it the right way, you need to approach the right people. So the reason tulifanya TPID na the main reason tulidocument ni that tunataka kupita njia fulani. Unacheki hizo vitu watu wanashindanga wakisema, oh, mi nikipata budget nitafanya hii, nikipata budget nitafanya hii. Wacha tuifanye bila budget. Ndio zile lessons sisi tutalearn na tumezidocument, tunaweza zi make it public for any other filmmaker that will come after us.
So akona hiyo blueprint. Iko easier.
Akuwe na hiyo blue, exactly, kuwe na hiyo blueprint.
Oh, so you guys are saviors, eh?
Pioneers.
You're pioneers.
Pioneers, I'd say pioneers, man.
Nice, nice. So mimi nikidai movie sasa ku shoot movie, I should watch your documentary.
Yes.
Nione hiyo process yenye mli go through.
Yeah, for sure.
Process to go through all the way.
Speaking of the process, maybe the biggest challenge, najua challenges ni mingi.
Yeah.
Cast maybe wamechelewa ama nini, but kuna the biggest. Tukienda kwa production manager, the biggest challenge.
The biggest, biggest challenge.
Do.
Do.
True.
Pesa ndo shit, honest.
Do, do, do.
Acha ujinga, acha ujinga.
So pigie mzae alete
Hey.
Parking.
parking sawa.
Do ndio the biggest challenge. I feel like, hey, wacha ni have hiyo more money, more problems.
Hadi umepumua. Ni serious.
For real, because unapata like unataka kushoot ndio itokee in a certain way, unataka a certain location, lazima ulipie.
True. True.
You want a certain person nini, lazima umlipe. Hiyo ni do pia. Umse atakuwa on set in a feature film, it's not like a team takuwa on set for only a day.
Yeah.
Mtakuwa within a span of like sema like 7 days, shoot days peke yake, or even more.
Yeah.
Hiyo yote ni msee unalipa per day per day na una make sure anafika. Huyo msee unamlisha na lazima bado afike home safely. Alafu pia angalia cost of production in terms of set design, vitu mnatumia on set, props, nini. Hizi ni vitu mtahave kubuy. Pia mko na crew mnafaa mlipe pia. Mko na like so many, kuna nini, vitu unafaa ulipe for licensing nini do.
Yeah.
Ui.
So kwa hivyo tukisema it's zero budget, it's never zero budget.
Ungebaki tu farming.
Bado kuna do imego into it. But there's so much other avenues zenye until uanze ndio uko like shit. Fuck, hata tukuwa tumefikiria like kuna place inahitaji do hivo.
Kuna mahali mlifika mkasema mazee si lazima.
Karibu daily, karibu daily. Nakwambia kwanza wacha hata niwapigie story. There was a time of course hatukuwa na budget kubwa. Tuko na like budget ya hii information hata na make public because either way it will be public in the documentary. We had a budget of around 200 to 300 Gs. So hii 200 300 Gs, just assume like wanchwani, hiyo ni cast na crew. Logistics za food, fare, Ubers, nini. So umebaki na hii 150 ingine.
Okay.
High equipment.
150 ingine unafaa uhire equipment. You should also pia kuhire location.
Location.
So tumebaki na ka budget kidogo. Imefika mahali tukapata hii location fulani. And ilikuwa police station because the whole movie ina happen inside a police station.
Yeah.
So tukapata umse akatuambia, yo, like tuko na location nimepata hadi tukaenda tukahire Uber, tumeenda huko hadi pre-production meeting, tuka scout location, tukasema ah, hata hii room tutaipaint,
Mlikuwa mshajua kila kitu.
tushai visualize vile inakaa,
Tushaangalia hii lighting, tutaweka LED strips hapa ndo kukuwe na mood lighting.
ikue vile tunataka. Sasa shoot day ilikuwa Tuesday, day one on set ilikuwa Tuesday. Sunday tukaamua, na si location vile tulikuwa tumesema tu paint, si tuende tu tukapaint. Si tumebuy hadi paint msi, tumebuy hadi vitu za kutengeneza set. Tuna pull up set hiyo location, umse sasa mwenye location sasa anatuuliza, nyinyi kina nani? Tunamwambia, ah, si tulikuwa hapa, tulikuwa tumeongea na nani, akaongea na wewe ndio utupe set. Tunamwambia nani ni nani? Mi hata si hakuna mtu alikuwa ameniambia.
Mshatoa do?
Tushatoa do.
Mlikuwa mwalipa?
Tulikuwa tumelipa location scout, tulikuwa tushalipa location yenyewe. Nakwambia hiyo do mpaka wa leo inaniumanga, si ati cause hata ilikuwa ati okay, ukicompare to budget yetu ilikuwa domo, but the fact that hatukuwa na do ingine, yani tulikuwa tumesema hii location tukilock tuko sawa, but
Ni domoga. Juu location tu ndio ilikuwa tu hiyo moja.
ni kaa vile unaweza kuwa na thao ni kuibia 200.
Umeharibu hesabu.
Umeharibu hesabu
Hapo
Umeharibu.
vibaya.
Walai very like kabisa.
umeturudisha nyuma wala.
200 si mingi, lakini kwa hiyo thao 200 ni mingi. But luckily for us, hata despite your stuff yote kuhappen, feel it product.
Hapo ndo sasa ulifeel kurudi nyuma.
Nilikuwa nimekaa hivi na imagine.
Si lazima jo.
Unakaa hivi
Hiyo pesa ilitufanyia Michael Phelps.
una feel ni kama ni kaa dunia inakupea signs.
Niliogelea tu.
Unacheki saa zingine tu una feeling ni kaa dunia inakwambia relax. Hii kitu.
Bado.
But sasa hiyo ndio time yenyewe I think as a filmmaker unafanga hata push harder. Juu nika kucheza vile wasi husema, nika kucheza game. Ka huendi direction yenye huoni wale wasi wabaya, enyewe uko in the wrong path.
Uko in the wrong direction.
So hizo mishaps zote ziliend up actually to us being given a better location than yenye tulikuwa tumepata, because Philip Productions wali come through. I remember kuna dem anaitwa Sheila.
Kina Mkuru.
Akina Mkuru.
Mkuru big up, Mkuru.
Bana, Mkuru big up manze.
Sana.
Na hii ni bearing in mind that hawajai hirisha location yao because ni offices.
Yeah.
Walituambia, actually tulikuwa tumejenga cell hapa, but mnasema mna shoot lini? Tuesday. Ah, tuitumie. You guys hata itumieni tu.
And tulishoot kwa 2 days.
Na tulishoot kwa 2 days.
2 days.
Free.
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 Wow.
Mkuru wako juu.
Man, Mkuru mahali huko.
Mkuru na Philo, si ndio?
Mkuru na Philo mahali mko, shukran sana.
God bless, man.
Ilitupea so many nini za set mingi. I think tulishoot location.
Yeah. Sasa hiyo ndio hata the other thing.
Yeah. Ilitupatia like nini police station, kwa cell ndani, ilitupatia nini
Wow.
Ofisi.
ofisi, like so many things zenye tunge have kuenda individually individually. Juu ile ingine yenye tulikuwa tumepata ilikuwa just police station. Hiyo si ofisi. So ilikuwa police station na maybe ile place tulikuwa tunaangalia tunaweza shoot outside scenes. But ili Fanya like vitu tu zika align. Ikakuwa like tumepata kale kaka package.
Hiyo hata iliwasavia on time.
Sijui hata production date zetu zilikatiwa from, I think it was 6 to 4.
Ah, nice. Hiyo ni do bado.
So hiyo ni do tumesave.
I think hii inatufunza kuna time ulikuwa umesema like, "God, kama hii ni yangu nipatie, kama si yangu niondolee."
Ah.
So I think hii location ukisema hivyo, maybe hata kuna mishaps zingine zinge happen ahead, maybe unge force things.
I am sure kunazo zinge happen.
Ungeanza kuvurugu kuvurugu kidogo kidogo, creative genius zenyu zipotee pale.
Zipotee.
And it was so nice hadi kushoot huko, I'm sorry.
So
Like hadi hakukuwa na mtu ati anakuja anaanza kuambia like mnadu nini huku, sijui toke venye sometimes kuna ule mtu kuja kuwavuruga. It was so seamless. I think I don't think kuna mtu alitusumbua
They never hata came. Yani walituambia, "Oh, mnataka hii location, sawa, si tumeenda shoot kwingine."
Man.
Ah.
Wakaenda, wakarudi after 2 days after tumemaliza, man.
Hizo ni blessings, man. Hizo ni blessings, man.
Blessings, man.
Iko sawa.
Tulitengeneza hadi some props tukiwa huko na tunazipainti huko and it was actually fun. Ilikuwa a nice experience.
Hapo hata unaweza shout silence.
Yeah, indoors. Okay, kwa sababu ni like a residential area, you can't be too loud, usisumbue neighbors, lakini ilikuwa very nice, very chill, like hadi tuseme kama some actors wenye maybe scenes zao zilikuwa certain time, they have to wait ndio warudi tena, wanaweza hadi chill without kukua kwa space ya set.
Ah.
So it was nice. Babe, Philip Productions, thank you so, so much.
Very nice. Big up, si ndio?
Big up, deadly.
So Roba, na hii swali fulani kutoka kupiga hii shughuli, hii do umekuwa mkispend imerudi ngapi?
Yeah.
Imeirudi ile inafaa?
So, for now, ijarudi.
Juu design mnabonga hapa, hey. Oja mi, okay, I think Wade ndiye aliniintroduce kwenu, so me I don't know you guys. Niliona tukiwa hapa hivi.
Yeah.
Yeah. Una feel imerudi ile kidogo nusu?
So personally, haijarudi, but that's purely based off the fact that hatuja premiere. We haven't really put out the product out there.
Oh yeah.
But in terms of like the reception to may have from the audiences, I am not even worried about making back the money.
Oh yeah.
My biggest story actually ni kuhit zile targets tulikuwa nazo in terms of money do tunafaa ku make back na everything else.
Yeah, sure.
Because one thing we've realized with hii film ni that marketing na distribution ni complete two different avenues.
Kweli.
Like unaweza kuwa hata umeamua, manzee, niko na budget ya marketing na nitamarketia watu na nitamarketia watu na watu watajua kuhusu filamu yako. But kama mtu anajua filamu yako na hajai buy, hajai watch, hajui hata ipate wapi, hiyo sasa inakupeleka at a loss 'cause distribution hakuna.
Kweli.
So kitu tumefanya with TPID differently ni ku make sure that after September, after tume premiere, it's gonna be available in cinemas, and not just cinemas, that after that tutatua nayo in universities, in colleges, in different counties.
Umesema Mombasa.
Mombasa.
Itamcost.
Najua itani cost, but no problem.
Tena na wewe Tony.
But this, like to make sure that hata ule mi sijui mli grow up, but mi nili grow up kwa hizo ocha fulani yenye sikumbuki nikiwa mtoi nikiwatch movie ya kizungu na audio ya kizungu. Like kulikuwanga na DJ, kulikuwa na zile sinema za 10 bob.
Lazima DJ. Hata nilikuwa nikuulize tutaweka DJ kwa nini?
DJ Afro.
Sasa mi nataka hata ule mtoi yako huko Kiambu ocha
Aya,
Aijue.
anaijua.
aisikie. Kweli.
So hiyo ndio plan yetu, to make sure that The Priest Is Dead imefikia as many people as possible.
Kweli.
Nice one.
So another question.
Yeah.
Mi Roba nakuja through jamaa saa.
Yeah.
Umechora movie ngapi?
So hii ndio our second one, our second feature.
Oh.
Before then, of course, in uni tumefanya short films hapa pale nini nini, but this is our second feature after Why You Hate. Sasa ni The Priest Is Dead.
Why You Hate iko public already?
Iko public, iko available for streaming on.
Ah.
Siulize nani alikuwa star kwa hiyo movie.
By the way, Tony was alikuwa cast kwa hiyo movie.
Ah, ah. Huyu jamaa kitu amekuwa. Alikuwa.
But Tony amekuwa na sisi in so many things.
Man.
Tangu hadi time tulikuwa tunafanya theater, tukifanya Dead Men, bado alikuanga.
Msanii jina kubwa.
Na huyu kijana cheki Roba.
Nakuanga tu.
No, na huyu kijana amepotelea wapi?
Nakuanga tu.
Bana.
Nakuanga tu.
Ukimtafuta unamtafuta tu kidogo
But
Why You Hate iko available?
unampata.
Oh yeah, iko available for streaming on ya kwetu ama My Movies Africa. Iko also available on Filamu Plus.
Mm.
Very nice.
So you can
Na nani aliweka YouTube?
YouTube so tumeitoa. Tumeacha kupea watu vitu za bure.
Oh.
Oh.
Nilikuwa niliona YouTube na shida hii juu.
Eh.
Rada.
Tulitoa YouTube viewer after, like you live and you learn. As you go kwa industry, una get to realize that hii effort yote, as basically this is just advice to
Kweli.
True.
any artist.
True.
Whatever artwork umemake, uli take time na ukamake effort kuitengeneza na kuibring to life. Make sure hata ka hiyo content ni iko available, hata heri watu walipie 10 bob, lakini isikuwe free.
Kweli kweli.
Monetize.
Yeah, monetize. Always make sure you can monetize, especially in the industry yetu where making every single shilling counts for every artist.
Juu unajua bottom line mtu atakuja seme wewe umemake hizo 2 movies, 3 movies. I think Likarion is your friend, ndio? Kuna time alibonga Supermodo imeenda nje. Sijui kama tunaweza bonga hiyo story. Supermodo imeenda nje, but sasa yeye life yenye anaishi hapa Kenya totally different.
Ni tofauti.
Supermodo yeye ndio director lakini amefungiwa keja. Unacheki?
Bas.
So vitu I think unamaanisha vitu kama hizo.
Namaanisha kitu ka hiyo, like don't always be at par with your artwork. Like vile unabeba artwork yako, pia we jibebe with the same amount of kiburi. Ama vile wewe unajibeba na hiyo kiburi, beba artwork yako the same kind of way.
True.
Juu I find that audiences, especially ya Kenya, as much as si wengi wao wanawatchingi movies za Kenya due to accessibility, si ati hawako willing kulipia.
Kweli. Kweli.
Actually, most of them ni vile tu hawajui wataipata wapi. So make sure ume bridge to your gap. Ipate hapa for this amount of money.
I think una make sense. Juu unapata maybe movie ya Kenya utaambiwa sijui follow, like this post, comment, ndio sasa upate movie. Like unajua movie ya Nigeria tutaenda tuipate.
Procedure inakuwa refu.
Bas.
Hiyo process ina kama mna bridge hiyo gap, I think tutakuwa tuna watch more Kenya. Na pia tusiwatch more Kenyan juu ni Kenyan.
More Kenyan content.
Tu watch more
Exactly.
Iko ni juu iko fiti pia.
Kenyan juu ni kitu na juu iko fiti, si ndio?
Yeah.
Si waambia say hapa podcast usiwatch juu unajua Honest, juu unajua Wade. Watch juu kenye unatoka nayo hapa ni premium, si ndio?
Kweli.
Kenye unatoka nayo hapa ni kitu unaweza enda ulive nayo. Unajua zile movies zenye uliwatchingi lakini sasa una live nayo yani. Unacheki? I think kitu kama hiyo.
Juu hata ndio Likarion was talking about it time ya screening yetu. My God, poleni.
No problem, no problem. Hapo usikuwe na wasiwasi.
Acha niweke. Acha niweke.
Na I think ni wale watu wa Dialer batteries. Unaweza waambia kitu honest.
Manze, jo. Betri ni moja.
Betri ni gani?
Chloride oxide.
Chloride.
Bana.
For any battery needs, any battery, uko na gari una battery, tafuta chloride X.
Tafuta chloride oxide.
Chloride, yeah.
Dialer battery, si ndio? Twende kazi.
Ina last long.
Ina power last.
Na last long.
Long lasting.
So yeah, I was talking about vile like we shouldn't call like supporting Kenyan content. See, hatudai support. Tunadai tu we watch cause ni kali, cause out here kuna wasanii wengi wana make amazing work from music to films to finance.
Yeah. Deadly. Deadly, deadly.
Kuna wase wanoma. So just like watch, consume and share. Most importantly, share. Juu kuna watu wengi sana hawajui about it, and the more people know, the more they get to appreciate it.
Kweli. Kanairo, itafikiaje mse ako Kisumu hiyo movie? Ule mtu hii, ule unasema lazima ifikie ule mtu wa lake yani.
Vile tu tunasema, tuta kwanza
Na si hapo tutahitaji do.
Marketing, distribution.
definitely na marketing na distribution.
Hii do tutatoa wapi?
Zote
Si waitishe do hawa.
Uji kutap tap.
watu wangu. Please. Niko ni tap tap kwa screen ikuje tuma lion.
Galaxy.
Galaxy sijui tu malaya. Hiyo kazi ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu, si rahisi.
Kuna tycoon tu amekaa mahali alikuwa ametoka bafu, amepitia, ameona jokes za Kibuda, na akasikia do. Kuna mahali alikuwa anataka tu aweke do tu. Simwambie.
Manze, kwanza mwenye nashanganga ni time ya maandamano, mse alikuanga tap tap kwa screen akimbia bullets. But it's more of like a call for everyone. Kujeni muone The Priest Is Dead. It's not only because ati mimi niko ama Robako, well there is that, lakini pia kujeni because it's an amazing film made by Kenyan content creators pamoja na filmmakers na pia na actors, actresses wanoma, pamoja na hadi watu wanajua craft yao vizuri. So it's an experience. So be part of the journey, kujeni to watch, tusherekee hii filamu.
Wallahi.
As more come.
Nice one.
Kweli.
Na mtu akitaka maybe kuvolunteer, maybe ana do, but ako na hiyo manpower. Unacheki?
Like ako available, mi niko, wewe nipigie simu, mi niko.
Ako available kuja kuwatch.
Cheki. Roba, wade Dulems alipea zile vibes za Mungu tu nijaribu na mita 3. Ikishafika hivi.
Sitabadilika.
Unajua, unakumbuka makosa ni yangu. Unakumbuka venye akina Abel walikuwa na market hiyo movie. Wanaenda kwa jama wanainua placards like watu wajue tu hii movie iko available.
No placards. Iko available, yes.
Si ndio? Sisi tuko hapa. Nyinyi tupatieni movie.
Bana jo, tunapiga hiyo shughuli.
Tupatieni.
Tupatieni movie sisi tu watch.
For sure. In September, kujeni mwatch in cinemas. Actually, our biggest problem is that tunaweza kuwa na overcapacity. But after that, we sasa sisikie.
Sasa hizo ni gani umeanza?
Hiyo ni day ya red carpet. But even after then, itakuwa available in cinemas.
Yeah.
So, na sisi tuta, of course ni project yetu. Every time itakuwa available in cinema for the whole weekend run, tutakuwa hapo interacting with our guests, to make sure tumewa welcome. And at least sasa mna get to interact with the writers, directors and the crew one on one.
Kweli.
So kujeni September 18th.
Yeah. Na plus pia after that tunapanga the whole tours nini. Uko penye uko Kisumu tutakuja. We'd love to meet you, kuja watch the film huko.
Bro, road trip ya mamovie bro. Road trip ya mamovie. Mimi si mtu weke hapo, si tuko.
Acha the only thing iko tu ni language barrier.
Tutawekea subtitle.
Transcribe.
Yeah.
Mmefikiria kuiweka na nini? DJ Afro.
Imagine it's not something that is out of the question.
Venye naisema na unataka kuwa DJ Tony.
Huyu jamaa ako mbali sana.
Ni unataka kuwa
Unataka kwa DJ Tony?
Usiseme tu unataka kazi. Roba pia huyu jamaa kazi.
Unataka
Anaiomba indirect.
But then naweza uliza swali. Considering like kwanza wewe like huku unatujua completely and uli watch your day, what did you think?
By the as in for the first time ilinibamba sana na mko juu.
Swali mzuri.
As in, to be honest, mko juu. What I was like, manze, hadi nauliza Tony, imeisha kwani? Ambia zi. As in, mlikatiza tu base ilikuwa tamu. Manze mko juu, mko juu. Mob kaa hizo zikam.
Man.
Yeah.
Shukran.
Mlituacha hanging. Sasa hiyo ndio inafanya hata tukuje sasa.
Mtake kuja.
So hadi si ikitoka tutawasaidia kudistribute IG everywhere, haina shida.
Yeah. Nice.
Hiyo ni movie yetu jo.
Shukran.
Bana.
Manze.
That definitely, because at the end of the day, ni a really cohesive, concerted effort.
Yeah. I think hata inanipea the greatest joy, the reception hii film inakuja nayo, na hiyo community inakuja nayo, because even kushoot hii film ni kama community wali come together, because considering budget tuko nayo na unaona wale wasanii tuko nao kwa hii film, ndio wakubali wafanye hii show na
Community.
Yeah, manze.
sisi, na wanaona venye kuko waliona the story, waka believe in the dream and they are here with us. Kina Kazungu, Wakio, kina Ibra, kwanza Martin Kigondu,
Yeah. Yeah.
Yeye ndo alikuwa the priest, si ndio?
big shout out. Yeah.
The priest, yeah.
Huyo jamaa si kaa sisi.
Kwa nini?
Tushikanishe kasisi.
Oh.
Ah, shit. Kiswahili kitukuzwe.
Ah, ni mnoma.
Hiyo
Mazi hadi Ibra jo.
ni mnoma.
Ibra pia ni
Manu.
Na kuna wengine pia from kina Jeff, other small roles hapo kina Sarah na
big, big, big.
Rene is now
Rene,
Mkiendelea hivyo.
Ella, sijui mbona hata tumention Ella,
Ella, man.
Hii movie una direct na Jante.
Star, Star.
Yes. Actually, tulidirect na yeye and she's also an amazing. Kwanza kuna sequences ziko in the movies zenye ni yeye alidirect, which are amazing. Hizo scenes za, sitaki ku give away a lot, but za huyo priest na huyo sister. Ah, guys, mnafaa mwatch. Kuna love story kwa hapo kali sana.
Hata mimi sitaki kugive, lakini unaona ule sister alikuwa na dumbo jo. Iko on, iko on.
So
Lakini pia crew, I would say that crew is also a big part of all the productions tumefanya from campus. Ile unajuanga like nikiwa na sahi niko na an idea I want to execute, I know exactly who to call. Najua nitapigia Roba, call Jante, call Sarah, call Shama. Najua hawa wase wote watatokea kina Royal, like najua I'm good. Acha tuseme kama I just had like aka ka starting point, so amesha nisaidia kujenga saa like a whole circle from like a radius peke yake. Ishakuwa like imejipa. So I think that's Hiyo ndio kwa tulikuwa namuuliza ni aje TPID ilianza. Mi niliona watu tuko nao nikajua tushatengeneza film.
Ishawaka.
Sure.
Kwanza mi nilipenda ile hiyo score, like hiyo sound ya hiyo nini.
Ishaingiana.
Unajua Royal ni mtu wangu wa home. Yaani alikuja akaniambia wewe enda tu usikize sauti.
Yeah.
Kama ni mbaya niambie, mimi ningemwambia tu kweli. Lakini ile sauti manze ilikuwa on.
Man.
Ile sauti iko on sana juu like mimi nimeona mkigrow. Ni kama vile unaweza ona mtu yake akigrow. Si ati mimi ni mzee.
But then for real
Like
Jiti mhenga.
umekuwa na sisi.
Nasema ulikuwa na watch ukiwa chuo?
unajua Jante alikuwa class ahead of me. So kenye ilikuwa ina happen, hizi notes zake zote mimi nazichukua
Oh, unazichukua
Yeah.
nazichambua.
unachambua.
Sijui kama unakumbuka mkikuja kushoot kamechi, kampuni ya kulea kamechi.
Nakumbuka.
Like hapo ndo lilikuwa na. So nyinyi venye mko sasa kama mko class 8, mimi niko tu hapo chini yenu tu like.
Class 7.
Uko hapo class 6, ndio main class 6 ndio umeingia hapa primary.
Hapa hapa.
So tunafurahi sana mkienda pia sisi tunaenda. Na mna raise community, kila mtu anaenda
Maze.
Akigrow, yeah.
akienda.
Lakini Tony, big up to you, man. Umekuwa na see all the kuna, unajua kuna time I think time tukifanya like Dead Men the play. Kwa tulienda, ulienda na sisi Nakuru? Tuliteseka.
Kwani mimi
Wallahi.
We, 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 we.
Kutesekaje? Eh.
Yo, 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 yo. Hey, ushaisikia masaibu? Mimi hata sijui ilikuwa nini.
Na tulibeba mzee.
Ah.
Tulikuwa na very great play. Ilikuwa written by Jante na pia directed by her.
Yeah.
Mm.
Na sote tulikuwa tuna act hapo. Tulikuwa crew ya wasee wengi. Tukafanya Nairobi ilikuwa success, in KU ilikuwa success. The next place ilikuwa na Nakuru Players Theatre. We had like I think 3 shows huko.
Mhm.
Wacha tuende. Unauliza watu hadi already kwa stage, Nakuru Players Theatre iko wapi? Akaanza huko ni wapi? No, hawajui, na expect ndo wasee wanafaa wakam show.
Hawajui man.
Eh.
Tulienda hapa hadi saa tulidoza hadi kwa the theatre hall. Baridi katuchapa.
Na Ghost of a Nation
We.
Na ghost.
ya Royal.
Na kuna ingine pia inaitwa Janta ya Royal.
Yeah.
But yeye ndiye alikuwanga mtu wetu hata wa ticketing.
Mm.
Nakumbukanga wewe bonga na Tony.
Kiuchangamka usikie hadi tukienda mahali kiubebanga.
Alikulipwa na food.
Yo.
Na tukiwind up maybe like final question kwenyu, like ni nini mme grow out, mme buy out from the TPID?
Yeah.
Tukianza na wewe maybe.
Kitu nime learn, kulearn ama ku?
Kulani ya.
Okay, I believe ni more of ku emphasize on the whole need of having a community na ku like rally up together to juu again, you can't do everything on your own. You need like people to back you up kwa hii kitu. So I think hiyo community tumecreate na even the one yenye inakuja with sawa wase wanakuja kuwatch film zetu, it's amazing to see and I can't wait to see how much it grows. Na the more we to the next films tunafanya ama other projects we are working on na kuleta wase wote kina Onesmus wako kina Tony tuko nao wanaendelea kuendelea kwa this big thing.
Na.
Mm.
I can't wait. So much more from Dreamhouse.
Kweli.
Yeah.
So, nimesikia ukimention actors wako kaa wote, si ndio?
Yeah.
As long as ati ni wazuri ama nini challenges. Unajua kama mi kuhandle Tony. Huyu jamaa tusumbuana yani in short.
Yeah.
Yani huu ni kula kichwa, ni rodi tu anakula kula, hata hizi makaratasi ni vile tu. So lazima atafune.
Nimetoka hapo.
So ni challenges gani like mulikuwa mnapata kwa hao actors? Kuna yule mwenye anachelewa, kuna mwenye
So, no, kidogo. So the biggest challenge tuliface actually in terms of actors, I would say ni scheduling.
Aha.
Because kumbuka we are doing a small production in terms of budget, and you're also trying to get our casts wenye ni master.
Kweli. Kweli.
Huyu cast, as much as haumlipi, hauwezi mnyima kumwambia, "Ah, usiende kushoot soap opera yako, ukuje set yangu." I have to work around schedule yako.
Bana.
So in that regard ili end up ku sort of
Back and forth.
back and forth. But kitu ilinibamba na actors ni that from the get go, from our side, tulikuwa honest in terms of the money conversation, in terms of what we are trying to do na kitu tunajaribu kuachieve. So mkiwork around schedule ya msee, as much as kuna hiyo back and forth, mnajua ashajitolea, like already anajua ako invested in the story, ako invested in the production.
Kweli kweli.
Hata yeye mwenyewe ana wish hangekuwa anaenda hiyo soap opera kuja shoot kitu but lazima ataende akatafuta mkate yake.
Bana.
So unaona, so hiyo ndio naweza sema in terms of cast.
Kweli.
But ati maringo set, ati sijui nini, actually walikuwa This is the chillest cast tushaikuwa na wao set actually.
Hello.
Juu even days zenye tulikuwa tuna wrap around saa 8 usiku, saa 9, hakuna msee ali moan ama kucomplain about, "Oh, sijui mmetuweka huku hadi sijui saa ngapi." Kila msee alikuwa like, "Oh, tumerap, sawa, tupatane kesho saa ngapi?" Ndio hiyo Uber yako, msee anaenda na kesho asubuhi, hata kama mlirap saa 8, kesho asubuhi 9 bado wako hapo.
Anakomisha, anapeana 100.
Oh, very nice.
Mm.
Man, ndio maana
Ni God, man.
Great people, man.
Iko sawa.
walikuwa wamejitolea.
Ukuwa win Oscars usiwasahau.
Be blessed.
Ukiona hivyo hii kitu inaenda hii na watu wa block.
Never.
Si hata kuwa sahau, ni hata pia in terms of pia industry tunataka kuona.
Mm.
Cause unachiki, mi hufikiria film as a collaborative process. The reason nakuita as an actor, si ati just because nafikiria we ni actor mkali.
Kweli.
Like I feel wewe ni msanii kivyako. Kuna input unakam kuongeza kwa hii
Kuongeza.
Kuongezea additional.
production. So mi feel ikikam to kushare revenue, eventually inafaa, haifai kuwa ati sasa ni sisi na Dreamhouse tumebaki na wezi nilikulipa na tukamalizana.
Kweli.
Mm.
Tunafaa kucreate industry yenye ni sustainable such that the same way 10 years from now nitakuwa nakulia TPID, I feel that's the same way as an actor pia wewe unafaa kuwa unakulia TPID.
Exactly.
Man.
So kuna hiyo process yenye tuna try, si juu tu alijitolea, but mi niko na feeling tu guilty juu alijitolea, but nataka design yenye in terms of royalties na split sheets zikikam, that kuna hiyo structure ya where we offer not just our crew but even our actors that wanaweza earn from hii kitu even years and decades down the line.
Mm.
Very nice.
Manze.
Yeah.
Imagine Mseka Kazungu, like, so uliwatch film, that was her first time acting.
Wala.
Yeah.
Wallahi.
That was her first time acting.
Na huwezi notice.
Mm. Me, I can't wait to see her on
So
Ule wa Dumbo.
more films.
Ilikuwa deadly.
Yeah.
Ilikuwa on.
Sana.
Mazee tume appreciate sana. Watu waende wa buy tickets.
Bana.
Zikitoka immediately, zikitoka tutakuwa pia tunazirun kwa show.
Zina launch in early hata tuchani 1st August.
Tutakuwa na nyinyi online. Yeah.
Zina launch in 1st August at Maimuk, so make sure you get hizo tickets for September. Premiere ni September, and even after 18th of September, film itakuwa available in cinemas for a run. And yeah, karibuni nyi wote.
Hiyo ni form. Honest,
Mm.
Tell a friend to tell a friend.
hiyo ni form.
Tell a friend, tell a friend, yeah.
Exactly.
Tutakuja na mabeshte.
Ambia hata mtu wako asmucha. Kujeni na wote.
Hadi wa mahindi.
Wai, wote, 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 wote. Bring
Wote wote
Wote wote jo.
everyone.
bana.
Yeah.
Sijui kama kuna mtu mnaweza shout out ama
Just before, if I could add one simple
you
Haina pressure.
before.
just start.
So, vile nilisema, like TPID is a social experiment kwa industry. Na kitu tunadai kudu, vile Sina amesema, one of the biggest thing amelearn ni community, which is kitu tunataka kupush sana kwa hii industry, specifically as Dreamhouse.
Kweli.
Because kitu mi nimelearn ni that if you don't create hizo systems, tutakuwa tu tunapitisha zile mashida tulipitishiwa kwa the previous industry.
Kweli.
Utakuwa una inherit.
Kuna mse nilikuwa naongea naye kwa industry who is very senior. Na nilikuwa namwambia hizi ideas niko nazo, unafikiria vile unaweza ambia boss yako ka kitu, ukimwambia, manze tukafanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi.
Inaweza kuwa.
Akaniambia kama tafadhali. Unajua hizi mashida zote unaniambia zina feel ni mashida zenyu.
Na zijaanza juzi.
Mi nishakula. Mi niko sawa.
That's a you problem.
Hii ni mashida yenyu na generation yenyu.
Mm.
Bana.
So we jua vile mtazisolve. So vile sisi tunajaribu kuzisolve ni in terms of kucreate your community. Kucreate, first of all, kucreate an audience. An audience that is big enough kuform community.
Kweli.
Alafu tena a community yenye ina practice, tuseme unajua vile kuna different culture, kuna music culture, kuna car culture, kuna festival culture. So to create a community that is also big enough
Fund.
ku practice e-culture ya film.
Kweli.
Alafu tena from hapo, like a culture that is now sustainable enough kukua an industry. Tujenge tu from the ground up, from the mdogo mdogo tukifika juu, and eventually hizo systems zitakam zimeji lay bare.
Sasa pioneer.
Kabisa.
Pioneer.
Yeah, but one person watu naweza taka kushout out, of course, ni manze sana sana my parent. My mom has been very supportive kwa nje, despite the fact that hajua,
Walai. Alikuja 30 minutes.
Mm.
alikuja for hizo 30 minutes. This was actually the first time she was watching kitu nishaifanya.
Yeah. Yeah.
So, ameishi tu atakuja September.
Wangu bado atakuja September.
Anashindanga ni nini namwambianga filamu filamu ni nini.
Mm.
So it was amazing.
Shout out to my mom for always supporting hii journey bila kujua nini nafanya. So at least anaweza sema ako na idea nini nafanya.
Bana.
Yeah, and also shout out to all the friends, cast, crew, everyone who came on board for hii project. We've done hii project tulishoot 3 years ago, and it's only now that tuna get kui-release.
Manze.
So it has been a lot of concerted effort, and siwezi sema shukran mingi zenye zitatosha kitu input mmemake kwa hii project.
Kweli.
Kubwa.
Very humbling.
Kubwa. Kuna watu unaweza
Iko on. Parting shot.
I feel kwa kama tu kama just the same thing. Everyone who's been part of this project, anyone who's coming in and walking the journey with us, we appreciate it. I don't know, hata sijui naweza waambia aje how grateful I am, and God bless you, man. As in, acha tuende pale September, kujeni si wote.
Jobless.
It will be an amazing time, an experience, I hope, for everyone.
Wagwan. So tickets zitakuwa Mookh.
Tickets zitakuwa available my Mookh in first by 1st August.
Dreamhouse ndo tunaweza ona hizo ma
You can also follow us at Dreamhouse Entertainment.
Yes.
Basically everywhere.
Everywhere.
Ukitu search utatupata.
Very.
Tuko na good SEO.
Tatupata.
Very nice.
Tuko hapo. Ni yeye.
Ni huyu. Yeah.
Nice one jo, tumeshukuru jo umewatch hadi hapo hivi. God akubless, endelea kuwatch, si ndio? Na ukumbuke battery, the number one battery in East and Central Africa. Ni gani wana Chloride oxide, si ndio?
Chloride oxide, si ndio? Power last.
Ukiona shida ya battery pale mtaani, just dial a battery. Piga hiyo namba iko hapo down, si ndio?
Dial.
Parting shot mzee.
Imekuwa on, imebambika. Nimemeet our actors, directors. Manze, welcome. Feel at home manze. Hii inakuwa area ya kila msee, watu wa east, wa west.
Yeah.
Yeah, hii ndo area yenu, si ndio?
Na tuwezi wa west.
Shafika.
Bana
Vile mlisema kila
Tuwezi wa west.
na hatuwezi waste time yenu.
angle, kila design.
So, guys, msisahau kusubscribe, si ndio?
Kila angle, kila design.
Shukran. Adios.
Adios muchachos. Umesahau?
Hello. Out.
Umesema tuwezi wa west.
Hatuwezi waste time yao.
Anaumwa na kiuno.
Tunaona cute.
Piga picha.
Tupiga picha.
Hiyo imekuwa chill. This is actually my first time in like a podcast.
Wallahi, hadi one hour na
Hujai na pod.
Okay, mostly for fun, not really for like to promote something I'm doing.
feel ni haijapita. See, the biggest